Kwa majina mimi naitwa Joshua Kibaso ambaye pia nilikuwa ni mshiriki wa kanisa la Kwembe ikiwa ni kundi la Magomeni. Na kumbuka kwamba tuliomba kipindi hicho tulikuwa tunasalia shuleni, lakini ikaja waraka kutoka serikalini kwamba hatutakiwi tena kusali katika shule. Ndipo tulipochukua hatua ya kuenda kuomba serikali ya kijiji iweze kutupatia eneo kwa ajili ya kusalia. Basi mwaka wa 1992 tuliomba eneo kule serikalini, katika serikali ya kijiji. Na mimi bahati mzuri nilikuwa ni mjumbe wa serikali ya kijiji na pia nilikuwa ni mshiriki wa kanisa la Kwembe. Kwa hiyo tulipokwenda kule, makubaliano yetu katika serikali ya kijiji ilikuwa ni kwamba tutoe eka mbili mbili kwa kila madhehebu. Kwa hiyo tukatoa eka 2 kwa ajili ya kanisa la Wasabato Kwembe, tukatoa eka 2 kwa ajili ya kanisa la KKKT, tukatoa eka 2 kwa ajili pia ya kanisa ya msikiti kwa ajili ya dhehebu la Kiislamu, na pia tukatenga eka 2 kwa ajili ya makaburi. Ndipo tukaja na timu ya serikali ya kijiji ikaja ikatupatia eneo. Kwa hiyo tulitembea, hatukupima, tulitembea kwa miguu mpaka pale tulipofikia, tukawekewa alama, tukaambiwa kwamba wekeni alama hapa. Kwa hiyo mimi nakumbuka na najua kwa sababu nilikuwepo serikalini na nilikuwa kwa Wasabato, najua mahala ambapo tuliweka alama kwamba hapa ndio mwisho wa eneo lenu. Kwa hiyo tukaweka alama, tukaendelea na ibada katika eneo letu. Sasa nashangaa sasa hivi inapoibuka mgogoro kwamba eneo lote limechukuliwa na Magomeni, tunatakiwa sasa tukae ili tuweze kurudishiwa, waweze kurudishiwa eneo lao watu wa Kwembe, kwa sababu ni eneo waliopewa bure bila gharama yoyote. Mwaka 1995 ndipo Magomeni wakaja sasa, kwa sababu sisi tulikuwa kundi lao, wakasema bwana, kumbe mmepata eneo na sisi tunaweza tukapata. Tukawaambia kwamba kama tukienda kama kanisa la Wasabato Kwembe mnaweza mkapata, na ndipo tulipopeleka tena hoja ya kuongezewa eka 20 kama kanisa la Wasabato Kwembe na Magomeni wakiwa ni wadhamini wetu. Kwa hiyo nashangaa sasa hivi imeibuka swala la kwamba eneo lote limechukuliwa, na wakati Magomeni walikuwa ni wadhamini wetu, walikuwa ni wadhamini wa kanisa la Kwembe, sio kwamba wao ndio walikuwa wamiliki. Kwa hiyo mgogoro huu hapa ilipofikia, tunaomba kwamba utatuzi wake uwepo, kwamba eneo hili lirudishwe kwa kanisa la Kwembe ambao ndio wamiliki halali wa kwanza.
Naitwa Suzana Adam Silili na jina maarufu kwa kanisani ni Suzana Kulwa. Mimi ni mwinjilisti wa kanisa hili la mwanzo. Tulikuwa kundi la Magomeni. Kijiji kikatupatia maeneo ya kuabudu wakati tulikuwa tunaabudu mashuleni. Serikali ilipotoa amri, kijiji kweli ikatutazama, tukapewa maeneo ya kuabudu KKKT. Kipindi hicho walikuwepo KKKT, Wasabato, Waislamu na makaburi. Kijiji kilitoa siku hiyo kama eka 8 mwaka 1992. Kwa hiyo tulipopata na kijiji, lazima sisi tukaripoti kwa kanisa mama, ndio taratibu ya kanisa letu. Jamani wenzetu, tumepata eneo la kuabudu, mmenunua? Hatukununua, tumepewa bure. Wakasema basi ni vizuri kama mmepewa bure, kaombeni maombi, tukiongezewa sisi tutalipa fidia. Kweli tukaja tukawapeleka maombi kanisani, nani serikalini, wakaitwa wakafanya vikao vyao, wananchi wakalizia, wakapewa eneo la eka 20. Baada ya zile eka za kwetu wanaingia wao kwenye eka 20. Sasa cha ajabu na cha kusikitisha, kwa sababu sisi wenzetu na wametukiuka. Sisi tumekaa kuna akili zetu, hati iko sijui wapi division, sijui wapi conference, kumbe wao wamebadilisha mwelekeo, wameandika Better Living Center na hati hakuna, hakuna hata neno linaloitwa Kwembe SDA halipo katika dunia hii. Tunachoomba Sisi tupewe eneo letu kama serikali ilivyotupatia, tuendelee na maendeleo yetu na kuabudu. Pia yale maeneo waliochukua ni maeneo tuliingia sisi zamani ya kuwasimamia, kama wameshindwa turudishe kijijini, wananchi wafanye shughuli zao, kwa sababu hata maendeleo yenyewe hatuyaoni, tunaona utapeli tu. Sisi tena eti sisi ndio tutakatugaiwe eka moja. Mtu mwenye chake tena unamgaiaje? Sio mwenye chake akugaie wewe. Kwa hiyo sisi tunasikitisha sana umri huu mimi niliofikia kweli kuja kunyanyaswa na watoto wadogo, maana hiyo kanisa sasa hivi viongozi ni watoto wadogo, tunanyanyaswa sisi watu wazima na maeneo yetu. Hilo kwa kweli Mheshimiwa Rais, naomba hizi taarifa ziende kwa Mheshimiwa Rais, hatuwezi kukubaliana. Kama wameshindwa kuendeleza kijiji, sisi turudishe maeneo kijijini, tubaki na eneo letu la kuabudu.
Kufanya kwenye ile eneo, wakawa wameamua kwamba hawa Wasabato wa Kwembe tunawapa ekari moja tu, wakati historia nyuma inaonyesha hawa watu hawa Wasabato wa Kwembe walipewa eneo hili ekari 2. Kwa hiyo kukawa kuna malalamiko kwamba kwa nini Wasabato wa Magomeni wanakuwa kuchukua eneo letu na kutupa eneo la ekari moja. Kwa hiyo huo mgogoro ukawa mkubwa. Kwa hiyo leo walikuja ofisini, ofisi ya mkuu wa wilaya kuleta malalamiko. Leo nikaamua kuja kuwasikiliza hapa hapa kanisani ili tukutane upande wote, tukutane upande wa Magomeni, lakini tukutane na upande wa Kwembe, lakini pia tukutane na trustee wa mali za kanisa la Wasabato. Nini ambacho kimebainika? Kweli kihistoria inaonyesha kweli Wasabato wa Kwembe walikuwa na ekari 2 katika eneo hili, na Wasabato wa Magomeni baadaye walipokuja walipewa ekari 20. Kwa hiyo Wasabato wa Kwembe wanaendelea kusisitiza kwamba wanataka wapewe ekari zao 2 waweze kufanya maendelezo ya kanisa kama kanisa hili lilivyoanza hapo kujengwa mnavyoliona.